Kwenye hekalu, eh? Ya Aroni asubuhi ikapatikana imemea hizo branches, si ndio? Aha, nini ingine? Na kulikuwa na vipande zile za Ten Commandments mbili. Tumeelewa? Sasa nataka unisikize. Tumeambiwa hakuna kuhani ambaye aliruhusiwa kuingia katika sehemu ya patakatifu pa patakatifu, isipokuwa tu kuhani mkuu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia mahala hapa mara moja kwa mwaka. Sawa? Na mahala hapa alikuwa anaingia na damu, na ile damu alikuwa anakuja ndiposa hapa juu, ukisoma hapo chini utapata ya kwamba mahala hapa kuna makerubi na hapa kuna funiko. Kwenye ili funiko alikuwa anakuja na hiyo damu anamwaga kwenye hiyo funiko, ndiposa Mungu aache kuona hizi vitu ziko ndani. Tumesikizana? Nataka kuelezea hizo vitu ambazo ziko ndani. Kwa hivyo kwenye hiyo sanduku yetu, sanduku la agano, tumesema ya kwamba kulikuwa na ile bowl ama ile ambayo ilikuwa ya dhahabu, si ndio? Lakini ikawa wamedharau. Kwa hivyo ile mana ilikuwa inasimamia jinsi Mungu alikuwa anawapea chakula. Number one, hiyo ndio maana ya mana, the provision ambayo Mungu alikuwa amewapea, ama chakula ambacho Mungu alikuwa amewapea. Na number two, ilikuwa inaonyeshana ungratefulness. Kwa hivyo walikuwa ni watu ambao hawana shukurani kwa ajili ya ile chakula ambayo tayari walikuwa wanapewa na Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa ya kwamba namba 2 kulikuwa na fimbo. Si unaona fimbo? Sijui kuchora sana, lakini kuna fimbo iko hapo ambayo ni ile ya Haruni. Na hii fimbo ilikuwa inaonyeshana rebellion against God authority. Praise God. Ya kwamba hawa walikuwa hawaheshimu nini? Hawaheshimu wale watu ambao wako katika authority, wale watu ambao Mungu amechagua. Hiyo fimbo ilikuwa ya kuonyeshana hivyo. Number 3, tukaambiwa kulikuwa na zile vipengele mbili za the Ten Commandments ambazo zilikuwa zinaonyeshana jinsi ambavyo wana wa Israeli wamekosa kutimiza agano ya hizo vitu ama the law. Praise God. Nataka sasa usikize. Kwenye hizi vitu vitatu ambazo tumesoma, tukaona ya kwamba kuna hiyo fimbo ya Aroni, kuna hiyo bakuli ambayo ilikuwa na mana, na kulikuwa na zile vipengele mbili za Ten Commandments. Na hizi vitu kila wakati Mungu alikuwa anaziona. Si tumeelewa dhambi zake? Tukaambiwa ya kwamba hiyo mana ilikuwa inasimamia, ndio amewapea chakula, lakini hawana shukurani. Kwa hivyo ile kutokuwa na shukurani ilikuwa kila wakati mbele zake Bwana. Kwa hivyo Mungu akiwa anaketi anaona jinsi wana wa Israeli hawana shukurani mbele zake. Kwa hivyo anasikia vibaya kwa ajili yao, ni watu ambaye amependa, watu ambaye amewakomboa, watu ambaye amewapea chakula, lakini hawana shukurani. Praise God. Namba 2, tunaambiwa kuna fimbo ya Haruni ambayo ilikuwa inaonyeshana kutotii ama kutoheshimu wale ambao wako in authority. Bado hiyo kutotii.